Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii story ambayo ameileta Maimartha kuhusiana na designer wa kwake Diamond Platnumz aitwaye Jeff Makodie pamoja na mke wake Babili kuweza kugombana na huyu Babi Pinkly akawa amechoma nguo za Diamond Platnumz ambazo zilikuwa kwa Jeff Makodie. Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya Maimartha kuwa ameileta hii story.
Ingia mpaka ndani, akatoa mabegi ya kutosha, unaambiwa 11, yote yana nguo za Diamond Platnumz. Wacha achome moto, mambo kwa ushahidi. Nguo hizo za Nasibu jamani, zinateketea. Alafu moto hapo umekaa kama picha ya simba, mbona?
Njoo sasa hivi motherfucker.
Hey, jamani, sifanye hivyo.
Unajifanya mjanja, njoo. Njoo hapa nyumbani nakusubiri.
Mimi na Bibi Sanura tumesikitika sana jamani.
Njoo tulipuke wote kimanini.
Hey, sasa Jeff alifunga ndoa hivi juzi kati tu na mwanamke wake mwenzangu, mwanamke wake Mungu akawafanyia wepesi, akapata ujauzito. Sasa kwa kipindi chote hicho Jeff alikuwa hayuko vizuri kipesa. Mungu si Asumani. Baada ya Diamond kupenda nguo za Jeff sana, Jeff akaanza kuingiza mshiko, mambo ya ndoa yake yakaanza kutetereka. Wakati huo yeye na mke wake walikuwa wanaishi Mbezi. Si unajua tena anaishi karibu na bosi. Bosi akihitaji nguo anapeleka, analipwa hela anapeleka nguo. Bwana we, alivyopata hela Jeff asiende kupanga sehemu nyingine nini? Na kipindi hiki ambacho tunaongea mke wake ana tumbo kubwa la miezi 9. Jeff akawa harudi nyumbani. Mke akagundua. Baada ya kugundua, bwana we, akatafuta mpaka akapata Jeff anakolala. Kumbe Jeff alivyopata zile hela akamkimbia sasa mwanamke huyu aliyoaso naye, akaenda kwa mwanamke mwingine, akapanga nyumba, anaishi na huyo mwanamke. Mama mwanamke baada ya kujua akaenda kupasaka anapoishi mwanaume. Akaenda kwa bahati mbaya akamkuta hayupo. Ingia mpaka ndani, anajua mwenyewe kapita pita vipi. Jamani, mke wa Jeff Makodie aelewi nini wala nini. Baada ya sekeseke hilo, mwenzangu mwanamume naye hajakubali huyo Jeff Makodie. Mbona Makodie? Nashika kama mazuri. Wacha mpeleke mke wake ndani. Kisa ameenda kufanya fujo. Unaambiwa mwanaume amemwacha mkewe, ana mimba ya miezi 9. Mama, ndoa yao ujue na miezi 6 tu. Hey. Halo, Nasibu ndo wasuluhishe tena. Si unajua tena utu uzima dawa.
Njoo hapa nyumbani sasa hivi nakusubiri. Njoo. Njoo sasa hivi motherfucker. Unajifanya mjanja, njoo. Njoo hapa nyumbani nakusubiri. Njoo tulipuke wote kimanini.
Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema ila wanaume hawa ni mbwa kabisa, ndo maana wanawake tutafuteni pesa. Huyu anasema kwamba hata ukitafuta hela ila huwezi kumzuia mwanaume kufanya upumbavu wake, labda ajibadilishe mwenyewe. Huyu anasema kwamba hiyo ni kiki hiyo. Huyu anasema kwamba nikusindikize huko kwenye kutafuta pesa. Huyu anasema kweli, maana wanaume hawatabirika aisee. Huyu anasema lakini anakuwa akuendeshi ukiwa na pesa zako kwa sababu uko na kipato chako hakusumbui. Huyu akaja akasema kwamba ukiona hivyo wewe mwanamke shida ipo kwako. Huyu anasema kwamba hata mtoe kiki gani watu wameshawapuuza. Huyu anasema na hatutoi kiki. Huyu anasema kama umecomment tayari ujue haujapuuza. Huyu anasema kwamba kumekucha hata chai sijanywa jamani. Huyu akaja akasema kwamba si mnataka vijana wa kusuka nyie? Huyu anasema kwamba umeona kwamba umeona nini kimemkuta huyu dada na tumbo lake. Huyu anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kashaliwa vipipi utamu huko, unadhani atarudi? Huyu anasema kwamba ndoa miezi 6, mimba miezi 9. Haya ndiyo ndoa, kwamba haya ndiyo ndoa za mjini zilivyo. Huyu akaja akasema kama kaolewa na mimba je? Yeye anasema Maimartha unazeeka na umbea, anazeeka na umbea wake. Huyu anasema kwamba ugomvi wa mimba tu, akishazaa ugomvi unaisha. Huyu anasema kwamba kiki ya wimbo hiyo itakuwa. Huyu anasema mamangu kaamka, shikamo mama. Huyu anasema mapenzi ya kurudishana nyuma kimaisha au amistaki.
Huyu anasema watajijua wenyewe, hizo ni kiki tu. Rest in peace ndugu zetu mliotangulia mbele za haki. Anasema kipenzi, achana naye usitukane wanaume sana, ndivyo alivyo hawa karibia wote. Tafuta pesa by dear, utaenjoy maisha. Ila wanaume jamani. Huyu anasema makode. Huyu anasema kwamba Maimartha kwa umbea. Huyu anasema kwamba haya yatuhusu. Huyu anasema kwamba sasa atembee uchi. Huyu anasema kwamba nanyie washamba kweli kweli. Huyu anasema kwamba njoo tulipuke wote dadeki. Anasema ila Maimartha kukusimulia umbea unaweza utafikiri alikuwepo mwanzo mwisho. Huyu anasema kwamba hayatuhusu. Anasema anapambana sana kututoa kwenye njia lakini hamtaweza. Yeye anasema nilijua Diamond Platnumz kafumwa ila wanaume. Huyu anasema kwamba wanaume mbwa kabisa. Yeye anasema kwamba nasemaje huyo? 11 umeikazia. Huyu akaja akasema kwamba wangechoma moto na yeye iishe, kwamba wange mchoma moto na yeye iishe ikiisha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Wachomane mpaka nyuchi zao, hatutoi kiki, ila wanaume haya hizo nguo za Diamond Platnumz sababu nini sasa? Huyu anasema kwamba jinga hilo li mwanamke kuliko kuchoma hizo nguo, si angeziuza hata kwa msanii wa Doto Magari arudishe nusu hasara. Huyu anasema kwamba haya mambo ndo nilishakataa nijilipue kisa mwanaume nachoka mimi yani, msoro msoro akwende. Anasema mradi nimebaki na utimamu wangu maidia, tafuta hela, mapenzi yapo kila uchwao. Huyu anasema Maimartha, umepiga hata mswaki kweli? Huyu akaja akasema kwamba huyo bwana hajielewi kabisa, alikuwa anaishi kwa mwanamke, leo anaona sio hadhi yake, nachoka mie. So ndo hivyo.